Maana ya hii ni ya kusalamia watu na pressings. Hii ina maana kubwa sana akiwa mtawala wetu, hii iko na maana kubwa. So atakuwa akitumia hii ikiwa ako na sherehe kubwa. Sasa wacha tumekuja sana. Sasa
Tobao Muroito, Kalonzo Musyoka, Riggy G wamefika hapa Kijana Wamalwa. Waheshimiwa wapokee mtoto wetu. Twabaire omwana oito omorabuse, twabaire omwana oito omorabuse, tumewapatia kijana wetu. Nyinyi kama Christmas mutembee na yeye, mutembee na yeye kila mahali, muokoe nchi yetu Kenya. Kalonzo Musyoka, Riggy G, kijana Wamalwa, Harambee! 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 Haya, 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 haya. Riggy G, Fred, Riggy G, tumekupatia kijana wetu, tumekupatia kijana wetu, mufanye kazi. Kalonzo Musyoka, tumekupatia kijana wetu, mtembee na yeye kila mahali. Asante sana, asante sana. Waheshimiwa wapokee mtoto wetu, twabaire omwana oito omorabuse, twabaire omwana oito omorabuse, tumewapatia kijana wetu. Nyinyi kama Christmas mtembee na yeye, mtembee na yeye kila mahali, muokoe nchi yetu Kenya. Kalonzo Musyoka, Riggy G.
Mpaka tumalize sisi wote. Mbarenga moko ariani abageni baito babere iga iga. Moroche buna abanto baito bachandegete emeremo uno omwana oria okorigia emeremo y'obonasi. Nki torabwaterie serikali ekero abanto baito.
Wapinduru! Wapinduru ya Matiang'i! Asanteni sana, asante sana.
Na naomba
Kila kirogo kwa vile tumefika kwa kiti na sasa yeye inasemekana tusonge nyuma kidogo. Wageni wanasema tumewafungia kabisa. Akaratuka ikira se kirogo tunafarisha yeye nguo ya Wakisii. Wakisii waliamua kuwa na hii nguo badala ya Nyakundi na Philip Ongeri na bubago konya na komobekere yange ya Gusii rituko ria rero. Mobekere baka ibungu buya. Muchakere bungu buya kabere. Atari mpaka igoro kabisa. Yakere ya kabere abo. Okay. Akaratu aikira abo.
Give the explanation. Explanation, Chairman.
Oh.
Okay, bono rigerwo omonyakerogo akomobekera ekiore. Gekworokia obogambi, oeirwe obogambi.
Kitu inaitwa upendo, inaita amani na umoja na usawa. Atasimamia hiyo vitu yote vile tumeweka, na mzee atampatia sasa.
Ekio mweri tukorwa iga negento giokosesenia omoyego. Watu wa Kenya hoye! Watu wa Nyamira hoye! Omogusii hoye! Asante sana.
Wana twakorire ng'anaga korua ekerenyo mwatoroseire omogaka njuta. Haya haya, mzee Ongeri. Haya sasa, kabla tumwachilie Dr. Fred Matiang'i, tunataka mzee mmoja wa jamii ya Omogusii, mzee Profesa Ongeri.
Fred Matiang'i leo ametunukiwa heshima kubwa sana na jamii ya Omogusii kupewa fimbo ya uongozi na kujiunga na hii timu yetu, twende mawindoni pamoja. Our brother Fred, we are here to say congratulations. Heshima ambayo wazee na jamii imekupa sio kitu kidogo. The scriptures say, Fred, to whom much is given, much is expected. So kutoka siku hii, huyu Fred amekuwa tu rafiki yetu, lakini sasa si ni kiongozi wenu. Tuko hapa na hii timu kuwauliza, je, mumekubali kutupa Fred Okengo Matiang'i twende naye? Hebu nione mikono wale mmekubali. Hii timu tumekuja hapa ili you hand over this man. Mimi nimefanya naye na Uhuru Kenyatta, najua yeye ni mchapakazi. Leo tunawaomba mloka hapa nyumbani. Mwisho tunataka tuseme haya kwa Bwana Ruto. Ile katiba tulionayo inatupa uhuru, freedom of movement, freedom of expression, freedom of assembly. Twende pahala popote Kenya vile tumekuja Kisii leo. Tuje hapa tuuze sera zetu za one term. Tuambie ni kwa nini tunasema one term. Huyu jamaa ameharibu elimu, hajaribu? Ameharibu afya, hajaribu? Mimi nikiwa na huyu Matiang'i, tukiwa na huyu ndugu yetu Munya na Uhuru Kenyatta, afya tulikuwa tumeleta Linda Mama. Wewe bibi yako akipata mimba hapa Nyamira ama Kisii, ilikuwa akienda kuzaa anazaa bure, serikali inalinda mama wote. Mnakumbuka?
Sisi vile umetuona hapa, tumekubaliana Kenya ni kubwa kuliko sisi zote. Sisi hatuwezi kujipenda, tutaketi chini kati yetu, mimi Riggy G, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Justin Muturi, Martha Karua, tutatoa one person ya kung'ang'ana na William Ruto, si ndio? Na yule tutatoa sisi yote tuunge nini? Wangapi wanasema tufanye namna hiyo? So ya mwisho nataka uliza, huyu kiongozi atakosewa heshima hapa tena? Hiyo vijana mtawakubalia? Na nimesikia mwingine anasema ati ni spokesman ya Wakisii. Nani huyo? Ni muongo si muongo? Sasa si wazee wamekuwa hapa wakiongozwa na Matundura mchana, iko spokesman nyingine ya Kisii? Spokesman ya Kisii ni nani? Ate nani? Sasa nyinyi mtaongozwa na Muhindi? Ni madharau si madharau? Na mimi napongeza nyinyi leo kama jamii, mumetafuta kiongozi wa hekima, kiongozi ataheshimika Jamhuri ya Kenya, kiongozi ambaye ni mfanyakazi, na akija kwetu sasa kutafuta umaarufu, nyinyi mtaheshimika kama jamii, si ndio? Lakini nataka kuomba nyinyi, huyu Matiang'i mumetupatia, kama hamtafutie heshima nyumbani, hakuna pahali ataenda, hakuna pahali ataenda. Lazima mtafutie Fred Matiang'i heshima nyumbani. Itakuwaje nyinyi mnasema Matiang'i ni kiongozi wenu, alafu vijana akina Osoro wanatukana nyinyi kwa mikutano, alafu mnanyamaza? Hii kazi ya kufukuza Kasongo, muulize mimi. Mimi ndio nilimweka kwa hiyo kiti na nitasaidia nyinyi kumtoa. Unajua kujenga ni kazi mingi, kubomoa ni rahisi. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Hii kazi ni rahisi. Hapa Omogusii mfunge chini ya Matiang'i na mpatie ruhusa akafunge Homa Bay, akafunge Migori, akafunge Kisumu, akafunge Kuria. Mtampatia ruhusa? Mkifunga hapa Nyanza, Kalonzo amefunga Eastern na huko Pwani, si ndio?
Huyu George Natembeya na Eugene Wamalwa na Cleophas Malala wamefunga magharibi. Huyu kijana Babu Owino na Sifuna na mimi tunafunga Nairobi, si ndio? Pale mlimani mimi na Martha Karua na Justin Muturi tumefunga. Hii mtu atapitia wapi? Atapitia wapi? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo.
Lakini nimekuja kuhakikisha kwamba heshima ambayo ametunukiwa ndugu huyu Fred Matiang'i, na vile tunamjua yeye ni mchapakazi, tukishikana pamoja na tusiporudi nyuma, definitely William Ruto ni one term. Ni wazi, juzi akasema kwamba ati yeye atashinda sisi na kura milioni 2. Leo hii vile tumeona kutoka Narok, tuliondoka Nairobi mapema tukarauka na ndugu Riggy G na Wamalwa, tukasema ngoja kwanza tusimame angalau Narok tukakunywa chai tu, lakini wakaona tukipita Mulot, Wakalenjin wamejitokeza Mulot na wote wote wasema Ruto ni one term. Tulipofika Bomet ilikuwa imefurika kama hapa. William Ruto atatoa pipi hizi kura? Kwa hivyo sisi tukishikana na Fred, na hapa tumepata hakikisha kwa Fred kwamba hakuna mmoja wetu atarudi nyuma. Yule atarudi nyuma atakuwa ndiye adui nambari 1 wa Wakenya. Wangapi wanakubaliana na sisi juu ya hiyo? Lakini vile sasa Fred amepata hiyo fimbo, hiyo ni fimbo kali. Mimi kwanza tunatambua wazi, either you are with us or you are not with us. Si ni kweli? Hapa sioni magavana, lakini hiyo tutaongea. Hii basi imeng'oa nanga. Hii basi hii team. Hii hakuna mambo mengine. 2022 tulikuwa hapa na ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Si unakumbuka? Mimi nataka niwahakikishe, because nimekuwa na Raila miaka 15 nikimsaidia. Yeye nikawa running mate wa Raila mara mbili. Yale James Orengo ameongea Siaya juzi, sorry, Kakamega. Akasema Raila huenda aliuawa. Tunasema tunataka open inquest tujue ukweli kama Raila alilala vizuri ama kama Raila alifanyiwa madhambi. Wangapi wanataka hiyo public inquest hiyo? Wangapi wanakubaliana na James Orengo mambo yafanyike? Nasema hayo hapa kwa sababu Kisii ilikuwa ngome ya Raila Amolo Odinga. Si ni kweli? Even in 2022 we are with Fred tukimpigia debe. Kwa hivyo tunataka Wakenya wote tuungane kutoka Lake Victoria kwenda Indian Ocean. Tutoke mpaka wetu na Tanzania mpaka Turkana na mpaka wetu wa South Sudan na kule kwingine. Wakenya washikamane ndio tukomboe nchi yetu. Harambee!
Nyamira mjambo, muko wazima? Leo ni siku kubwa kwa sababu jamii ya Omogusii imepata msemaji. Wacha tuone wangapi wanasema hiyo ni sawa sawa, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Watu wetu, hii timu ambayo mnaona mbele yetu, kumekuwa na wasiwasi kwa Wakenya ya kwamba kuna uwezekano upinzani itakuja kugawanyika. Sisi hatuwezi kugawanyika. Ile timu ambayo tunajenga ni kama ile timu ya football. Kila mchezaji ako na namba yake, si ndio? Unaweza kuwa captain, haimaanishi kwamba wewe unacheza kuliko wengine wote. Sisi tunataka kuunda serikali ambaye inaangalia maslahi ya mwananchi. For the first time sisi tupate uhuru. Hii serikali ambayo sisi tunapanga ni serikali ambayo itaweka maslahi ya mwananchi mbele. Na sisi tumekubaliana na viongozi sisi wote ya kwamba mkitupatia nafasi, mambo ya rais kufanya biashara na serikali, Kufanya tenda, kufanya kila kitu, ako insurance, ako kwa matatu, ako kwa ukulima, hiyo maneno itakwisha. Tutaongoza serikali ambayo iko na heshima. Tumeelewana? Tuko pamoja watu wetu. Huko kwetu Western tuko chonjo, hakuna nafasi mtu mwingine kuingia huko. Kura karibu milioni 4 ni kura ya upinzani, na sisi tunaomba hata wale wenzetu ambao walikataa kwenda kwa broad based wakakwama hapo katikati, waingie kwa United Opposition. Maana tukikuwa pamoja tunakuwa na nguvu, si ndio?